Za Sport leo tena tuko na mzee wa Kilinge. Lengo tu ni kuzungumza naye hasa yanayoendelea katika engo za kimichezo hapa nchini Tanzania, hasa ni ambayo ameibuka zaidi baada ya mchezaji huyu wa TRA ambaye Chobwedo bwana ametrend mitandaoni hasa, na yamekuja mengi zaidi baada ya inasemekana kwamba Young Africans wanamhitaji pia na Singida Black Stars wanamhitaji. Sasa niko na mzee wa Kilinge. Je, haya ni ya kweli au ni maneno tu ya watu? Mzee wa Kilinge, habari yako?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alhamdulillah.
Salama lakini.
Salama upo, tumerudi kwenye mihangaiko shehe.
Ndio.
Lazima tufike katika ofisi yetu. Na sisi ukiangalia ni watu wa hamasishaji, ni viongozi na afu ni wanachama.
Ndio.
Lazima tuhudhurie katika ofisi yetu tujue wanachama wetu wanasemaje hapa. Tunawapokea wanachama, tunaandikisha wanachama.
Ndio. Mzee Kilinge bwana Chobwedo Young Africans msimu ujao.
Chobwedo.
Chobwedo.
Chobwe, Chobwedo, Chobwe, Chobwedo, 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 Chobwedo. Upala ukiuona ule, ukitoka maji ule upala, unaweza kusema huu umeme wa sayari ya ngapi?
Hatari.
Chobwedo huyo, huyo Chobwedo huyo kaleta gunzo mjini, Chobwedo.
Chobwedo kazungule.
Chobwedo kaleta gunzo ya kujitutumua. Kuna watu wanajitutumua, mtoto yule anajitutumua.
Sasa amejinyoosha.
Unajua anajitutumua nani? Kibabage. Anajitutumua. Sasa kakutana Chobwedo, Chobwe, Chobwedo, Chobwe, Chobwedo, Chobwe, Chobwedo, kuna dadeki.
Chobwedo.
Kibabage masiala. Chobwedo huyo. Huyo Chobwedo baba, Chobwedo. Upala ukiuona upala ule na ndevu kama Anelka. Zinatoka maji.
Anajiita Anelka wa Tanzania.
Yule Anelka wa Tanzania baba, Anelka mtupu yule. Lete habari.
Sasa hivi juzi mechi ya Young Africans na TMA walikuwa wanaita kama Chobwedo, kama Chobwedo. Yaani sasa hivi ni nyimbo za kama Chobwedo.
Yaani sasa hivi Max awe kama Chobwedo sasa hivi. Awe kama Chobwedo.
Sasa bwana, tulizo nazo mezani na kwenye ngo zetu ambapo tumepita pita, tuna fununu kwamba Chobwedo bwana Young Africans mnamhitaji. Hii kuna ukweli gani mzee Kilinge?
Shehe, mimi sio mnafiki ujue. Mimi mtu wa football.
Ndio.
Alafu mimi nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, nyekundu nyekundu. Kwa sababu Yanga hajanituma mtu kuja Yanga. Nimekuja mimi mwenyewe.
Ndio.
Chobwedo Yanga afika kwa winga ile anapata namba pale.
Mzee Kilinge.
Sasa utaki? Nipe sababu zako za msingi. Na mbona unaona kama hawezi kupata namba? Nipe.
Inasemekana umri mzee Kilinge. Umri unamtupa Chobwedo.
Sasa haya, aliyekuwa na umri mdogo mbona akimbii? Mbona achezi vile? Wewe nakuuliza, umri unamtupa. Sehe, yule mchezaji wa ndani sio mzao na sio mgeni. Yule mchezaji wa ndani. Yule mchezaji wa ndani. Si ndio?
Ndio.
Simba kule mbona unaona Kapombe ana miaka mingapi? 40 nzima ana. Umeelewa vizuri? Anacheza tu. Tusio wanafiki, umri unamtupa vipi? Yaani yule kwa mchezaji wa ndani anafaa kwa sababu atatumika kwa muda mrefu, sio wa kigeni kusema anakulisha hasara zaidi.
Ndio.
Kwa winga tulizokuwepo nazo, tusiwe wanafiki. Chobwedo winga moja anaweza kaianza.
Ndio.
Sasa kama anaanza Buba, alafu ashindwe Chobwedo kuanza. Nakuuliza wewe, tusiwe wanafiki.
Mzee Kilinge, mbona umezungumza kodi hatari sana?
Sio kodi hatari, kwani mimi sinasema ukweli bwana? Anayenichukia nichukie tu. Kwa nini mtu ananilisha mimi, ananipa hela ya mchango? Ananilipia mtu kadi mimi? Ananilipia mtu kadi? Mimi sio kusema kwamba nisifie mavi afu anaonekana kwa mavi. Niseme hii dhahabu, haiwezekani.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Chobwedo ni mchezaji mzuri, Chobwedo ni mchezaji ambaye ana talent, Chobwedo ni mchezaji ambaye ana yani discipline fulani ya mpira anayo. Chobwedo sio winga kufika nipige, hapana. Chobwedo ni winga ambao za kisasa. Chobwedo anatoka anakimbilia zoni ya pembeni, anaingia ndani anakata cutting. Chobwedo ana uwezo kuchukua wachezaji watatu wawili, alafu na mpira na mguuni na akatoa pasi sahihi kwa wakati sahihi. Chobwedo ana speed. Chobwedo ana spirit ya mpira. Chobwedo ana talent ya mpira. Chobwedo si ndo alipitia timu ile, timu A. Si ndio? Sasa ina maana ana makuzi mazuri tu ya mpira anayo. Sisi tumekuja kumstukia sasa hivi. Kwani wachezaji Tanzania hapa wapo, ila tutafuti wavivu. Sijui naelewa vizuri? Yaani sisi Simba na Yanga kitu kimoja tu ambacho tulichokuwepo nacho. Wanachokifanya Wanachokifanya ni kuangalia kakutana na Mtibwa, basi anaangalia wachezaji pale. Umeelewa? Lakini hizi timu daraja la kati zina wachezaji kuliko hao Mtibwa, kuliko hao Wandanda, kuliko hao sijui wa Kagera, kuliko hao wanani. Sijui naeleweka vizuri. Sasa huyu inawezekana kiwango chake kile muda mrefu, inawezekana kiwango chake ni kile kile kizuri. Lakini kwa ajili timu aliyokuja ndo inacheza kwenye ligi kuu na watu anacheza na Simba, anacheza na timu nyingine, wanamfuatilia ndo wanamuona.
Ndio.
Lakini ni wavivu kuangalia daraja za chini kwa wachezaji. Wachezaji wapo, wachezaji ambao unaweza kuwapata shehe, ambao yani tukapunguziwa gepu kwenda kwa wachezaji wa kigeni wengine kuja hapa, hata faida ambao ya maalumu hakuna.
Ndio.
Wanachokifanya yule Chobwedo, kama Yanga Afrika wamejiona wamejizilisha fulani, wamefanya tathmini yao, wakalizika uongozi, benchi la ufundi ikafanya tathmini, wamlete mchezaji mzuri. Kwetu sisi ni mchezaji mzuri Chobwedo, na mchezaji mzuri anatakiwa aje Yanga.
Ndio.
Sijui naeleweka vizuri. Chobwedo baba, ukiwa naye baba,
Chobwedo.
yule mzee wa kujitutumua kibabage wa kujitutumua tutumu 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 tutumu, anakutana Chobwe Chobwedo Chobwe Chobwedo Chobwe Chobwedo.
Mzee Kilinge sasa, lakini inasemekana kwamba kuna bato ambao Singida Black Stars pia wameingia kati hapo, wanalitaka dili, wanataka saini ya Chobwedo.
Mimi nakwambia hawezi kwenda. Hawezi kwenda. Hawezi kwenda kama Yanga wanamtaka, hawezi kwenda Singida. Chukua maneno yangu, nitakaoga ndoo ya mavi pale. Kama Yanga wanamtaka Chobwedo, kama Yanga wanamtaka Chobwedo, unisikilize vizuri.
Ndio.
Yanga kweli injinia anamtaka Chobwedo, hawezi kwenda Big Star hata siku moja. Atakuja Yanga Afrika. Na ukimwona Chobwedo anaenda timu nyingine, Yanga hawajamuhitaji.
Basi naomba utudhihirishie kweli Young Africans mnahitaji tabu Chobwedo? Mnahitaji saini ya Chobwedo?
Mimi namuhitaji. Mimi namuhitaji. Na mimi namuhitaji.
Chobwedo.
Chobwe. Chobwedo. Aje ankukuruse yule kibabage na Kapombe. Huyu Chobwe, Chobwedo, Chobwe, Chobwedo, Chobwe, Chobwedo, Chobwe aje. We mimi namuhitaji.
Aje pale Yanga.
Mimi namuhitaji shehe.
Lakini unadhani kwamba anaweza kumtia nani nje pale Chobwedo akachukua namba?
Unajua iko hivi. Iko hivi. Kwenye namba moja mnaweza mkawa wachezaji hata watatu wanne.
Ndio.
Umeelewa? Lakini akapata namba. Yaani swala kwamba anakuja kunitoa nani, hilo jambo lingine, na swala Tanzania hilo jambo lingine, lakini namba atapata ya kucheza. Hata sipoanza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili anaweza akacheza dakika 45.
Ndio.
Ikangoma draw na wewe ulioanza kipindi cha kwanza. Sawa?
Ndio.
Kwa maana hiyo Chobwe, mjomba Chobwe tunamhitaji.
Jobwe. Jomba Kipara.
Mjomba Kipala na kiwaraza kile kina akili, kiko timamu, tunamhitaji aje aungurumishe pale shehe. Msimu ujao aje akipige pale shehe. Sisi msimu ujao tunataka tufike finali au nusu finali. Champions League mwaka huu tumetukanika. Mimi kwa mimi binafsi, Rais kasema malengo ya klabu ni yale, lakini mimi kwa mimi binafsi nihitaji klabu yangu izidi kuendelea.
Ndio.
Sawa? Kwa maana hiyo sasa na mzao ukimweka mjomba Chobwe anakupa kitu, ana speed, ana nguvu, ana spirit, ana control, ball balance, ball control anayo. Umeelewa vizuri? Kwa maana ana vitu vyote Chobwedo anavyo. Ukisema tukimbie twende, ukisema hatukimbii tunacheza mechi, tunacheza kweli mechi. Sio kwamba anajitutumua vile, ndio uchezaji wake toka kule. Watu wanashangaa, wanafikiria kwamba yule tena hapo kuna timu kubwa ndo kajitutumua. Yule ajitutumua ndio uchezaji wake toka kule, ila kwa ajili hatujamfuatilia Mjomba Chobwe. Ndio maana kwamba Tanzania wengi wapo wachezaji wazuri, ila sisi hatuwatafuti wachezaji. Tunataka mchezaji apande ndege arudi hadi hapa.
Lakini za ndani kabisa inasemekana kwamba Pacome anaiwania upande wenu wa pili ambao ni Simba Sport Club. Kuna kweli gani katika elimu za Kilinge?
Mimi hiyo sishangai shehe. Sishangai.
Lakini hakika.
Sishangai. Wanayanga wengi ndo hawajui tu. Hilo mimi sishangai.
Za Kilinge.
Shehe, nisikilize vizuri.
Ndio.
Mimi sio nafiki. Wanayanga wengi ndo hawajui.
Ndio.
Wanayanga wengi ndo hawajui. Ila mimi sishangai na sigombanishi. Mpaka tunamsainisha sisi Yule unajua sisi tunamsainisha mkataba uliisha yule.
Ndio.
Unakumbuka? Unakumbuka?
Kumbuka ndio.
Kwa ubabaifu tu wa Simba ndo walinkosa. Ubabaifu wao ndo walinkosa, hela hawakuwa nazo. Mimi sishangai vile anavyocheza sasa hivi shehe.
Yaani uridhiki na performance yake.
Ah, sishangai. Ah, siliziki. Siliziki kiwango cha Pacome. Pacome yule aliyocheza na Al Ahly ndo yule. Yule Pacome yule aliyocheza na National Al Ahly, nakuuliza wewe ndo yule. Nakuuliza wewe, Pacome aliyocheza na National Al Ahly msimu ulioisha ndo yule?
Yeah, si bora performance.
Misimu ile kabla hajapewa mkataba Pacome ulimuonaje? Anaenda kumalizia mkataba, wewe Pacome ulimuonaje?
Kwa moto.
Unajua wachezaji wa kigeni hawa wanawasha moto mkataba ukiwa mwishoni, ukiwa karibu na wakishopewa mkataba baba wana relax.
Natulia.
Mimi nakwambia hivyo shehe. Wanawasha moto kiwango kikubwa cha mwisho mkataba ukiwa ukingoni, lakini mkataba ukifikia, yani umeshasainisha, ameshakuwa tayari miaka miwili, ameshakula miaka mitatu, basi anacheza kawaida tu shehe. Lakini kwenda kutafuta mkataba mpya, hawa wachezaji wa kigeni hawa ndio wanapotuchokonoa sisi hapo, wanatuanisi kweli kweli, wanawasha moto, wanawasha moto kweli kweli, wanatusaulisha yale yote ambayo yaliyotokea.
Wanawasha moto, wanawasaulisha.
Wewe nakuuliza wewe, kwenda kumaliza msimu uliopita Pacome alikuwaje? Si wa moto? Alikuwa anashikika? Bala yake silikuwa kubwa. Sasa hivi toka hapa mkataba mpya, ule mpira unauona. Sasa subiri mkataba unapotaka kwenda kuisha. Chukua maneno yangu.
Alafu Yanga mwe mnamtaka.
Bado yupo, alafu utaona. Mimi chukua maneno yangu, nitakuja kukuambia tu. Hawa wachezaji wa kigeni tunawapenda ndio. Ndio maana siandiki jina la mchezaji mimi mgongoni.
Kumbe ndio siri.
Mimi siandiki shehe. Kuandika jina la mchezaji? Haya, walioandika jina la Faisal Salum Toto wako wapi leo? Yuko wapi? Alivyotuvua nguo pale yuko wapi? Yuko wapi? Ndio sasa na mwanamke mke wako wewe unasema eti naenda kuchora tattoo eti kwenye mgongo, kwenye paja, kwenye nini? Unaona bana? Mwisho wa siku shehe huyo sio mama yako. Mkeo tu anakubwaga.
Anakuachia.
Anaondoka anaenda kuchukua maokoto kwingine, wewe umebaki na tattoo yake tunalia nayo. Ndio sasa na mchezaji shehe, kuandika jina la mchezaji mimi mgongoni. Mimi maisha yangu unikuti. Na ndio maana naandika mimi MZEE wa Kilinge, Kilinge 1, Mkachala naandika. Roja Mao, umeelewa vizuri? Mtabiri naandika AKA ninazozijua mimi mwenyewe. Sawa? Lakini kuandika jina la mchezaji mimi mgongoni siandiki shehe.
Kwa sababu unajua
Shehe, nakuuliza wewe, alivyoondoka Fei kwa matusi na masemango na kuikashifu Yanga, haya jezi ndo zake zote, jezi zako zote 10 umeprinti jina la Fei Toto Salum, Faisal Salum Toto, Yanga Afrika. Haya leo kaenda Azam pale akakutukana akamwambia walikuwa anakula ugali na sukari. Shehe, hilo jezi inakuwaje?
kwa zito. Zito. Hata kuvaa unashindwa.
Ndo fundisho leo pata mimi, siwezi kuandika jina la mchezaji wowote pale mimi, hata afanye makubwa.
Sasa MZEE wa Kilinge, unaelezeaje mashabiki wa Young Africans kuelekea mechi ya tarehe 16 ambapo Young Africans anacheza na Mbeya City? Nini neno lako kwa mashabiki kwa kumalizia?
Mimi naambia mashabiki kitu kimoja ujue. Watu wa Yanga nani, tupambane. Tupambane kuhusu hizi mechi. Tuzipambanie alama tatu, wali na mali kwenye matawi, kwenye makamati mbalimbali, kwenye magrupu ambayo mnayojiunga, mambo mbalimbali. Sisi wanachama tunajua, tukiongea kwa kodi tunadhani tunajua, sio mpaka tuwekekea kitu hadharani. Wana Yanga tuamke, tunaenda kukaribia ubingwa, na unapokaribia ubingwa hali inazidi kuwa ngumu, inakuwa wapinzani tunao wengi. Jamani, tunaenda kwenye uchaguzi, tunahitaji pale kikombe hivi vyote vya CRDB na kombe NBC viwepo pale. Sasa ikiwa tunacheka cheka, tuna kwenu mdomo hii, umeelewa vizuri? Tutakosa hapa. Mapambano hayazungumzi mdomoni tu, yako moyoni. Mimi nawaambia wana Yanga wote tupambane kuipambania Yanga Afrika. Kila mechi ni kwetu ni fainali, tusiende kwa kuchekacheka. Matawi mmelala, matawi ya Yanga Afrika mmelala, matawi ya Yanga Afrika mmelala, wanachama wa Yanga Afrika mmelala. Nikiongea hivyo nadhani tunajuana. Hebu amkeni. Matawi yote ya Temeke, Ilala, Kinondoni, umeelewa? Hebu amkeni, simameni imara, simameni imara, matawi yote ya Yanga mmelala sana.
Tunavyokaribia ubingwa ndo ubingwa unazidi kuwa mgumu. Tunavyozidi kucheza mechi, mechi ndo zinazidi kuwa ngumu. Matawi yote mengi sana, matawi ya Ilala mmelala, matawi ya Temeke mmelala, matawi ya Kinondoni mmelala. Hebu amkeni kwanza. Ninavyoongea hivyo nadhani mnafahamu. Mimi ni mwana Yanga mwenzenu, ninakuambia tunaambiana kwa kikubwa. Tuambiane kwa hadharani. Tunajua tunavyoambiana hivyo. Hebu simameni kidete, tusimame kidete. Sio kwamba tusimame kidete, lakini tuongeze spidi, matawi yote yaamke. Tunaukaribia ubingwa. Na ubingwa mgumu. Tunataka tukaenda kwenye uchaguzi mambo yawe mwelele mwelele. Sawa? Na vikombe vyetu viko pale. Hiyo ndo salamu ninayo pana Yanga.